Bana, mambo vipi? Wewe mtazamaji wa Wolves Sports Media, jina langu ni Florence Renatus. Mimi niko kwenye moja ya kijiwe ambacho vijana wanaendelea kulijenga taifa na shughuli za hapa na pale. Na hapa nimekutana na mashabiki wa Simba Sports Club pamoja na Young Africans, nikakuta wanabishana na nikasema acha na mimi nisogeze kamera ili kuweza kujua kila ambacho wao wanakizungumza. Mimi ni Florence Renatus, kaka unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Yasin Mohamed.
Yasin Mohamed. Hebu neno lolote ambalo unamwambia mtani wako kwa sasa hivi kuelekea katika fainali dhidi ya Mlandege.
Kitu cha kumwambia mtani tu ni kwamba asifikirie ni mechi itakayokuwa na wafadhali kwake kama alikopita huko nyuma. Maana tunaona safari yake ya kutoka huko nyuma anavyopita ni ile Mungu Baba saidia, yani beba beba mara pap zinaongezwa dakika ya 6 mpaka yeye ashinde ndio mpira uishe. Lakini hii itakuwa ni fainali, alafu fainali ina macho mengi sana. Watu wengi wanaangalia hiyo fainali. Kwa hiyo fainali itakuwa ni ngumu sana kwake, asije kadhani itakuwa ni nyepesi.
Eh bana, mashabiki wa Simba, umemsikia bwana mdogo amesema kwamba mmekuwa ni watu wa tia tia maji nyingi sana, mnashinda kwa bahati nyingi sana. Hebu naomba tumjibu kuelekea mchezo wapo kesho. Nyie mna mawazo gani? Kwanza tumjibu huyu mshabiki wa Yanga, alafu mtoe mawazo yenu kuelekea fainali ya kesho ambayo kwa namna moja au nyingine inaweza isiwe rahisi.
Ipo wazi, timu bora ni makombe. Kwa hiyo maswala ya tumechezaje, maswala ya nini kimetokea, kikubwa focus ni kubeba kombe. Kwa hiyo hesabu za makombe ndizo zinazo nasibisha timu gani ni bora kuliko timu nyingine. Kwa hiyo yanayotokea uwanjani, huwa mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo makosa ni kuanzia kwa wachezaji mpaka waamuzi. Kwa hiyo kinachoweza kutokea unaweza kusema ni kosa, lakini kwetu sisi ni faida. Kwa hiyo tunalibeba na wao wakiwa kama mashuhuda. Tunaenda kulithibitisha.
Umeona lakini kilichotokea juzi kwamba huyu umesikia amesema mnatiatia maji, yani hata juzi mlishinda kwa bahati. Hebu mjibu.
Aso kwamba tia maji, kwa sababu mpira ulipigwa, kwa sababu wewe mwenyewe uliona baada dakika zile kuanzia 70 Singida alikuwa amepaki basi, yani kwamba muda wote anahemewa pale, yani anapelekewa moto. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba ilikuwa ni tia maji. Alafu yani masuala ya makosa ile pale inatokea, hata mwamuzi yote tunaona, hata nani EPL ambako tunaamini kwamba ndo soka bora lipo, hadi marefa anakosea, hadi sio marefa tu, hadi VAR yenyewe inakosea. Kwa hiyo sisi hapa tulikuwa tu ni sehemu ambayo tulinufaika na lile kosa, japo tu wenyewe hatukufurahia kwamba
Kwa hiyo mnakiri kwamba lile refari aliwabeba.
Sio kwamba alitubeba, refari alikosea. Huwezi ukasema alitubeba, refari alikosea.
Ndio maana yake kwamba mlishinda kwa msaada wa refari.
Hapana, kwa sababu sisi tulipiga mpira umeingia wavuni, sio kwamba refa ameuchukua mpira akauweka wavuni.
Hapo hapo na mimi kuna kitu nataka kuongea hapo hapo. Umesema kwamba kwenye ligi bora ambayo tunaiona sisi makosa pia yanafanyika, VAR inafanya makosa. Sio kama VAR inafanya makosa, hiyo VAR anaoangalia refari anaona kabisa kitu kiko hivi, yeye ndo anafanya makosa. Sio kama VAR ndo anafanya makosa, ni interest za mtu mwenyewe ziko binafsi. Hata huyo refari wa juzi huyo, sijui ni Mzenji huyo, na yeye ana makosa yake binafsi. Inawezekana alikuwa na interest yoyote, ila tunaweza tukasema zingatia maokoto labda.
Bana, hii ligi hatuwezi kuimaliza mtazamaji wa Sports Media, mimi naendelea kuzungumza nao hapa. Swali langu tena naligeuza bwana kwa mshabiki mwingine wa Young Africans, japokuwa hii jezi bro, mpaka sasa hivi una jezi ya Yanga mpya. Kwa nini kwanza? Sababu hii kidogo ni misimu miwili iliyopita ndugu yangu, niambie kwanza kwa nini mpaka sasa hivi hauna jezi nyingi ya wananchi mpya uzi wa GSM?
Jezi ipo, jezi ipo, jezi ipo imepakiwa geto kwa kila siku nabadilisha jezi yani. Yaani jezi za misimu yote ninazo. Kwa hiyo kila siku navaa jezi nyingine yani.
Alafu hilo swala la jezi pia kuna mashabiki hapo pembeni ya Makoro. Naona hata hamna hata mmoja mwenye jezi, sijui kwa nini.
Hii tuliache. Bwana, mmetolewa kwenye hatua ya robo finali na APR ya kule nchini Rwanda. Labda pengine watu wanasema sababu ni kukosekana kwa wale wachezaji wenu muhimu ambao mlikuwa mnawategemea katika kikosi cha kwanza, Pacome au Kouassi, Lydia Ucho, Djigui Diarra.
Unajua kweli ni kweli naweza kusema hivyo kwamba tumetolewa kutokana na kutokuwepo kwa wachezaji ambao tunawategemea kama wakina Ucho unaozungumzia, kina Pacome, wakina Max Nzengeli, lakini sisi kama Young Africans tunatumia kombe la Mapinduzi kwa sababu lile kwamba kombe hatuchukulii maanani, nachukulia kama kombe la bata tu, kombe la kuku kama la mtaani tu. Sijui umenisoma hapo.
Mimi nakuelewa.
Kwa hiyo sasa ile ninachukulia kwa watoto wale ambao kwa Yanga B na wale wengine ambao walikuwa wapate nafasi katika kikosi ambacho kinachotegemewa, ndo tuwaone sasa pale waoneshe uwezo wao ili waweze kupata nafasi katika nini kile kikosi ambacho kinachoanza kabisa namba moja. Kwa hiyo sisi ninachukua kama kombe tu la kuku, kama la bata yani.
Kama kombe la kuku au la bata. Sasa swali, ngoja kwanza tumalizane naye. Kwa nini ulishiriki?
Nimeshiriki ili kupata vipaji vingine, yani watu tuone kwamba je, vijana wangu wamekuwa kiasi gani.
Sababu ilikuwa ni lazima ilikuwa ni hiki.
Yani tumeshiriki ili kupata vijana ambao kidogo waliokuwa katika nini, katika mpira. Je, huyu kipaji chake kimeongezeka ili aweze kupata nafasi katika kikosi kile namba moja kabisa.
Yaani kwa maana ya kwamba ni kombe la kuku au la bata. Yaani hii ina maana gani? Hii ina maana gani? Hebu mjibu, hii ina maana gani?
Yaani kikubwa Yanga inabidi wafahamu kwamba msimu huu kibegi chetu cha makombe kinazidi kuzunguka. Kwa hiyo tulianza nao Tanga, tupo Zanzibar sasa hivi, na wasipokuwa makini hata ligi tunaondoka nayo. Kwa hiyo nadhani na ligi baada ya hii na ligi wataipa jina kama walitoka kulizungumza
Maana yake kwamba mwisho wa msimu watakuja kusema na ligi ilikuwa ya kuku.
kwamba kombe sio zuri, kama uliona alichokiposti Singida kwamba kombe lenyewe baya. Tunachukua hivyo hivyo vyote vibaya, hatuna shaka.
Bana, mimi bado ninaendelea kuwauliza maswali. Swali langu lingine ni kwamba sasa hivi tupo katika kipindi cha usajili na tayari timu zenu tumeshaona kidogo zimefanya maingizo mapya katika kikosi chenu. Nianze na nani ambaye yuko tayari hapa, nianze naye. Mimi naanza na Grimanus, mshabiki wa Liverpool lakini mshabiki wa Simba Sports. Lakini tuna ingizo jipya kwenye kikosi cha Simba. Bwana Sari ameingia pale kati, kiungo mkabaji.
Sio tu sio kiungo.
Hebu kwanza toa sifa zake, labda hawazijui.
Yaani sio tu kiungo mkabaji, yani anakaba mpaka pumzi yenyewe. Yaani we hema yeye anakaba akiamua.
Sasa bado hamjamtoa mchezaji yoyote, maanake wachezaji wa kigeni bado wapo 12. Nani ambaye anastahili kumpisha Sari kwa kiwango ambacho sisi tumeweza kumuona nacho, au wewe ambaye umeweza kumtazama?
Pale wachezaji pale yoyote anaweza akatolewa kutokana na mahitaji ya kocha, kwa sababu kocha yeye ndo anakuwa ameamua kufanya ile selection ya watu ambao wanawataka. Kwa hiyo mpaka saizi bado timu kama timu hiyo inakuwa ni sehemu ya uongozi ndo wanaoamua kwamba nani abaki nani aendelee kuwepo. Kwa hiyo hiyo mimi siwezi nikalizungumza.
Vipi kuhusu Chama, ni wakati wake sahihi wa kuondoka kwenye kikosi cha Simba? At least ampishe Sari na yeye aonyeshe vitu vyake, au zama zake bado zinaendelea kuishi Simba Sports Club?
Chama ni mchezaji mkubwa sana. Yaani sio kwamba kusema yani anaweza akampisha. Japo kuna muda unahitaji kupata maumivu ili upate kilicho bora zaidi, lakini sidhani kama ni kumwacha ghafla hivyo, lakini inawezekana pia akampisha.
Sasa Simba wanataka kuzungumze
Yeah, nataka kuongeza hapo. Unavyosema nani anastahili kupumzika, wewe mwenyewe unafahamu kwamba Simba ni timu bora, si ndio? Ni timu bora na inafahamika Afrika. Kwa hiyo hatuna mtu tia maji pale. Ndio maana mwenzangu hapa amezungumza vizuri kwa kusema kwamba ni matakwa ya kocha. Sasa ni nani? Maana wote hakuna ambaye tunahitaji aondoke. Kwa hiyo tunamsikiza sasa kocha atakavyoamua, basi itakuwa sawa.
bana, Yanga wakamchukua bwana yule mchezaji ambaye nyie mliachana naye na zile tetesi tetesi zilizopo nje ya uwanja, wao wamevutiwa naye. Injinia akaenda akafanya yake, mwamba akarudi pale Young Africans. Nani huyo? Augustine Okrah. Hebu kwanza tuanzie hapo. Augustine Okrah. Wewe kwa sasa hivi unamuona wapi kwenye kikosi cha Young Africans? Anaweza akafanya makubwa zaidi ya kile alichokifanya kwenye kikosi cha Simba?
Yaani unavyoambiwa kwamba Simba kwanza ni chuo cha mpira Tanzania, inabidi uelewe, na sio tu Tanzania, ni Afrika Mashariki na Kati. Sawa? Inabidi uelewe kwa sababu Okrah wakati upo Simba, Yanga hao ndo kwa walikuwa wanasema mlevi, anashinda kidimbwi sijui nini, lakini huyo huyo wamekuja wamemchukua. Ndio inabidi utambue kwamba walikuwa wanamuhitaji, lakini mtu siku zote, yani mwanamke asipokuwa kwako lazima tu utasema yule mbaya. Umeona? Lakini sasa akija kwako lazima uvutiwe naye. Ndio maana wao sisi Simba tuliomwacha wamemchukua. Umeona?
Kwa maana yake ni kwamba wanapenda kuchukua wachezaji ambao nyie mnawaacha.
Iko wazi. Iko wazi. Ndio maana hata wakajaribu kumrudisha tena Bernard Morrison kwa mara ya pili.
Bwana, hebu nimalizane na wewe afu niende kwa mashabiki wa Young Africans. Okrah vipi, unamuona wapi Okrah?
Yaani uangalie ni kipindi gani tangia tumemwacha mpaka wao wamemchukua. Unajua? Na tetesi ambazo zilikuwa kule ndizo zilizowavutia mabosi wa Yanga kufanyaje kumchukua. Lakini kiuwazi Okrah ni mchezaji mzuri, na ukizingatia alikuwepo Simba, na mtu mpaka anakuwa Simba ina maana ni bora. Kwa hiyo kwa level yao nadhani anastahili kuwa kwao, angalau awape kile ambacho ya
Kwa level yao tena. Level yao ikoje?
naomba tuseme.
Yaani kwa sababu yani labda tu ningesema hapo kwa sababu sio tu kwa level yao. Okrah akienda Yanga pale saizi ni mchezaji ambaye anaanza first 11. Yule Morocco le, yani kwanza yani sidhani kama alikuwa anastahili toka msimu unaanza kubaki Yanga.
Bwana, hebu tuwajibu sasa hawa, tuwajibu mashabiki wa mnyama kwamba Okra ni level yenu. Yaani hivi nyie mpo kwenye level gani?
Okay, kitu cha kwanza cha kumjibu tu hapo. Ndani ya hii miaka mitatu kati ya mimi na yeye, nani ambaye yupo level ya juu ambaye anaweza kumsema labda mwenzake huyu mchezaji ni mbaya, lakini akienda kwenye timu yake anaweza kufanya vizuri, kati ya mimi na yeye? Alafu kitu kingine pia wanasema kwamba sisi ndio tulikuwa tunasema mara huyu mchezaji wa vidimbwi, mchezaji sijui mlevi. Wao wenyewe mashabiki ndio walikuwa wanasema baada ya kumtimua kwenye timu yao, wanasema wao mchezaji ni mlevi, ni alafu lawama wanakuja kutuangushia sisi sasa hivi. Lakini mimi ninachotaka tu kuambia tu ni kwamba Yanga ni timu ambayo ina quality players, yani kuanzia timu ya watoto na hisi hata wenyewe wanafahamu wale under 20. Kuna kitu wamewafanyia kama wiki tatu hapa tu zimepita nyuma hapa. Wanafahamu kile kilichowakuta wakubwa zao, tulitoa tu goli moja kikawakuta na watoto zao vile vile. Kwa hiyo Yanga ni timu kubwa sana. Yani kuja kusema sijui kwamba sijui mchezaji akitoka upande huu hapa wa kwao huko Makolo akamea upande wa huku Jangwani huku kwamba ni mchezaji mkubwa. Hapana, ni mchezaji ambaye tunamwangalia sisi, afu anasema tumefuata tetesi kule. Sio tetesi. Tumefuata statistics zinavyosema. Ana goli ngapi mpaka sasa hivi? Ngoja niwaulize mashabiki wa Simba. Mpaka sasa hivi ana goli ngapi?
Wa mjibu huyu, mjibu.
Ana goli 8. 8 assist 2.
Haya, unaona sasa ni mchezaji mwenye quality kubwa. Aliwashinda wenyewe na mfumo wao, kocha wao mwenyewe alikuwa hana kitu, alikuwa tu ni motivational speaker, ndio hivyo akaamua kumtimua.